Hali ya ushindani iko vizuri kama unavyoona, hata sisi hatukutarajia hali hii itakuwa hivi kwa sababu vilabu vingi vimeenda kushindana kwenye mashindano ya ligi daraja tatu mkoa. Kwa hiyo timu zilizobaki hatukutarajia kama tutapata vipaji vya namna hii vingi. Mimi niseme huu ni mwendelezo kwa sababu mashindano haya ni endelevu, basi waendelee kujifua huko mitaani baada ya kuisha haya mashindano ili vipaji vyao viweze kuonekana sana. Mimi niwaombe waje waangalie vipaji vya watoto wao hapa, lakini pia waje wasapoti kampuni ambayo imeanzisha mashindano kwa maana ya Somi, sababu wanapokuja wengi basi na wao wanapata moyo tena kuandaa mashindano mengine. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja huu wa Sokoine ili waweze kuangalia vipaji.
Naitwa Reina Frida Rezaula, ni mratibu wa Songea Mississippi Foundation ambaye ni moja kati ya waandaji wa haya mashindano ya Somi Talent Search. Mapokeo kwangu mimi naona ni mazuri kama unavyoona hapa sasa hivi watu wanaendelea kukipiga hapo uwanjani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa uongozi wa kata zote 21 kwa jimbo la Songea mjini kwa kuweza kuwahamasisha wanamichezo, timu za mipira kuja kujiunganisha kwa ajili ya kushiriki Somi Talent Search. Na tunaona kabisa kupitia mashindano haya tayari tumeshaanza kupata kile ambacho tulikuwa tukikitegemea hapo awali. Kwangu mimi naona matarajio na mafanikio ni makubwa. Kwa sababu gani? Unaona kabisa hata watazamaji pia kadi siku zinavyozidi kuongezeka na wenyewe idadi yao inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tunaona kabisa hiki kitu tulichokifanya kina tija kwetu sisi, lakini pia na kwa wanajamii ya Songea mjini. Cha kutarajia kikubwa kwanza, kwa sababu ndo tumeanza, tupate timu ambayo tutaweza kuisaidia, kwa sababu ni vipaji ambavyo tutakuwa tumevitafuta sisi wenyewe kwa ajili ya kuvifanya viweze kuonekana nje. Kwa maana yake kwa mwaka huu tunategemea tukishapata hiyo timu tutaweza kufanya kile ambacho tutakuwa tunatakiwa kukifanya kwa kuwasapoti kwenda kupata mechi za nje, lakini pia tunategemea pia mwakani pia, kwa sababu unajua katika kutafuta vipaji kuna vile vipaji ambavyo vinakuja na kuondoka. Kwa hiyo tunategemea tena mwakani tufanye kitu hiki ili tuweze kuibua tena vipaji vingine. Kwa hiyo ni tuseme tu tunaahidi kwamba yatakuwa ni mashindano endelevu. Mimi nitoe wito tu kwa wanasongea, hii ni fursa kwa sababu vipaji vinatoka nyumbani. Unaweza ukawa na mtoto nyumbani lakini hujui kwamba ana kipaji kiasi gani mpaka uje uwanjani uweze kukishuhudia. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tu wanakaribishwa katika uwanja wa Sokoine hapa Bomba Mbili ili waweze kushuhudia ni vitu gani ambavyo wanavyo nyumbani lakini hawavifanyii kama inavyotakiwa kufanyiwa.
Kwa majina naitwa Joel Ndunguru, katibu wa mbunge jimbo la Songea mjini. Kikweli mashindano haya kwanza tukutarajia kama atafikia kuwa hivi, kama unavyoona mwenyewe mtangazaji, umati mkubwa sana wa watu sasa umeshaanza kujitokeza. Maana yake hii ni mwitikio umeshaonekana kwamba haya mashindano yana umuhimu sana kwa wakazi wote wa jimbo la Songea mjini. Mapokeo ya watazamaji ni mazuri sana. Tena sana kwa kweli, kwa sisi tumeridhishwa sana kuanzia watazamaji mpaka timu ambazo zimejitokeza. Sababu mwanzo tulivyokuwa tunaanzisha hatukutegemea kama mwitikio utakuwa mkubwa hivi. Tulikuwa tunachukua kitu ambacho ni kidogo sana, lakini hivi leo kama unavyoona kimekuwa kitu kikubwa sana kwa wakazi wa jimbo la Songea mjini. Na hii yote sisi kama ofisi ya mbunge kuhakikisha wananchi wetu, vijana wote wa jimbo la Songea mjini wanaendelea kupata burudani na kuendelea kuonyesha vipaji vyao mbalimbali, hususani hasa kwenye sasa kama tulivyobia sana kwenye mpira wa miguu. Lakini hii ni mpango tu wa awamu ya kwanza. Tumejipanga kuhakikisha vipaji vyote vinainuka na vinatendewa haki. Tumeanza sasa kwenye football, mwakani tutakuja kwenye basketball, tutakwenda kwenye netball na michezo mingine ikiwemo kuna mchezo ambao sasa unataka kwenda kushika kasi, mchezo wa rede. Nao pia tumepanga kuandalia programu maalum ili hali kuhakikisha wamama au wadada nao wanapata burudani na sehemu pia ya kuweza kujenga kiafya kupitia michezo. Wito wangu mimi kwa wakazi wote wa jimbo la Songea mjini wafike hapa uwanja Sokoine Bomba Mbili waje kuona vipaji mbalimbali. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, burudani ipo ni inafurahisha sana. Mpira unachezwa vizuri, watu wana vipaji, hakuna ukorofi wa aina yoyote. Yaani watu wana enjoy kwa kweli kucheza football katika Somi Talent Search.
Naitwa Goodluck Emmanuel Ndimbo. Nashukuru sana timu yetu ya Mwenge Mshindo imefanya vizuri. Tunaomba mtuombee watangazaji wetu ili tufike mbali kidogo. Sina mengi, nashukuru sana na kocha wetu tunaye karibu. Kocha uje ongee machache hapa. Haya mashindano kwa upande wangu mimi naona nachukua hichi kikombe. Sina shida. Naamini hivyo ndani ya kocha wangu Ticha Milani. Kwanza najiamini, kikosi changu kiko vizuri, kinafanya mazoezi kwa kujiamini. Hilo ndo ninalolingia zaidi. Ni mpango wa Mungu kidogo. Kuna baadhi ya vitu tumepungukiwa, kamvua kama mwenyewe umekaona kametupa changamoto kama hivi kuteleza nini, lakini kama ingekuwa kosa mvua tungemaliza mapema. Mashindano yameandaliwa vizuri. Yameandaliwa vizuri bila shida.
Tunashukuru. Mimi nawapongeza tu, waendelee kutuvuta vijana. Tunashukuru.
Kwa majina anaitwa Ahmad Alis Milanzi, ni kocha wa timu ya Mwenge Mshindo, ni kata Mwenge Mshindo. Nafikiri kwa kweli mashindano haya ya Mbunge Cup ni mazuri sana. Tunapongeza sana mbunge kwa kuweza kuandaa mashindano. Kwa kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Tunashukuru sana, anatufanya vijana tuweze kukutana maeneo haya, tuweze kuburudika kwa namna moja au nyingine. Ni wabunge wachache sana ambao wanafanya hivi makwao. Kwa mbunge wetu sisi Damas Ndumbaro tunampongeza sana.